Pita pa Bugo-Sud, matokeo mabaya ya shambulizi ya soko inaanza onekana, hata ilifikia kuzusha mabishano kati ya Bibi Tabu na mwenzake Therezia. Umoja kusingizia wakimbizi kuonesha kama shida ni hiyo mashambulizi ambayo ilivizia tu wachuruzi kutoka ngambo ingine wa mpakani na wakimbizi. Pia Bibi Margarita alishituka na kushangaa kisha kusikiliza mazungumzo ya siri ya Ndeko na Hodari. Atujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Bibi Masika alisindikizwa na Mutima, walihamuru kuvuka kwenda kutafuta kijana Papy Muhumuro. Pia kisha uchunguzi, polisi imefungua Centre ya Fitness ya Mwalimu na kumruhusu kurudilia kazi yake. Unahitaji kuvumbua itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud. Karibu mpendwa msikilizaji, tufate pamoja kipindi hiki.
Vijana mujikaze sana antuka msafishe centre yetu ya fitness ikuwe propre kabisa, sawa? Mfagie mzuri ikuwe propre. Unaona kama nyi peke inakuwa siku mingi sana tutumike mwa centre yetu ya fitness. Ilikuwa inafungiwa siku mingi, sasa mfanye nguvu musukule mzuri biwambazi, antuka ikuwe safi kabisa, sawa?
Aho mwalimu.
Neli, binakuwa aye. Mbona unastopia kufagia?
Mwalimu, mimi nasikia mchoko sana tangia saa tulianzia. Tungekuwa bamingi kama tulishamaliza zamani.
Vumilia, vumilia binamu yangu.
Vrema hapa kuko shida kabisa.
Kuko shida gani?
Ah, mwalimu, vijana bamingi balishaogopa kufika hapa kwa hii santre juu ya ile atake tulipataka.
Ah bon?
Hey, na bengine banasirika aseme juu hakuna fatilia ile dosia Kambale juu afunguliwe.
Aha. Oh la la. Binamu yangu siofu. Unajua? Antuka ni kawaida sana vitu vikwetu kwanza vile watu wakuwe na wasiwasi juu Kambale hakuwa huru. Lakini tuvumilie tu. Niko na imani kama justice itapana mwangaza kuhusu dosia ya Kambale.
Aha. Lakini mwalimu, mbona baba vijana babuga bajeshimi yake?
Aye tu.
Nilishaishiwa mwalimu kuona babijana biko wanasema ujiinterese hata na ile dosia Kambale juko na double nationalité.
Ah bon?
Eske biko hata na raporo mwa kabisa?
Sinjo lakini binamu yangu.
Aba babijana niko naona sawa vile biko na majiwe kufasi ya roho kabisa.
Neli? Ai tunasema vile vraiment. Nishakwambia kama inafaa ujikaze sana. Usikuwa unatokana na watu wengine. Haiko mzuri. Unanielewa?
Mwalimu.
Sikilize kwanza. Unajua wakati dosia ya Kambale itaendeka mzuri, vijana bakishajua ukweli kuhusu dosia ya Kambale, batatulizana. Unanielewa?
Sawa mwalimu. Lakini mwalimu, vyenye biko vinaniruma kuroho. Habaone ngisi ulipigiwaka kabisa karibu kufa. Ulipigiwa na zile maimbuka zenye zilitumiwa na ule kipasi.
Binamu yangu, nakufa nini? Tulizana kwanza.
Hapana mwalimu, bali kupiga karibu kufa.
Neli, tulizana kwanza nikueleze.
Mwalimu.
Tulizana kwanza binamu yangu. Ai tuwe fika mkiasi ya kutokana na watu wengine mpaka unafika kunivua kubaita maimbwa. Ile haiko mzuri binamu yangu. Unajua ni kawaida sana watu wakwe mwili wasiwasi. Juu mambo yenyewe ipitikana pale ku centre yetu ya fitness. En tout cas si bot ni tout déstabiliser. Unasikia?
Sawa mwalimu. Asa mwalimu, nilitasabu kukuuliza. Suriongea na papi ku telefoni alitika tarudia pabugo.
Bo, dosia ya papi iko mrefu. Nilipima ongea naye lakini sikusudi kama takuya huku.
Mwalimu?
Sikusudi kabisa juu alikuwa na masito mingi sana, anaonyesha kama kabisa mama yake hapendi kukia naye huku. Sasa sijui kama itakuwa namna gani.
Ah, mwalimu.
Ai ai ai. Mbona nasikia fujo?
Na mimi nasikia biko namuita kule chini.
Iko sawa mekuu?
Akose tuangalie kwanza.
Mufate.
Piga jitu, piga jitu.
Hamuchike gose.
Tafadhali.
Mufate.
Tafadhali.
Mufate.
Msiniue.
Mufate.
Msinifanye mubaya. Msinifanye mubaya.
Mufate.
Mchunge basi nibaelezee.
Funga kinywa yako.
Leo utaona kama hawa wakimbizi ya hii Rusange haiko bajinga. Zani ngwani ngao ndamwere.
Ndugu, mwache nibafasirie.
Utatufasiria nini? Funga kinywa yako. Hakuna mwenye alikuruhusu kusema.
Kabura. Kabura, nibiki biri hano? Muko munini bandu? Munafia nini?
Mutoni, sinakubwiye kama tutajirindia usalama shipeki. Irabire nao. Sinjo huyu tunamkamata Hodari na mutuma kusudi ya kwetu espione. Hey, uno munsi shaura yabona.
Tuone. Bagenzi, si chuma huyu bandugu?
Ndio dada Mutoni. Nisemee. Watanifanya mubaya hapa.
Funga kinywa yako. Nenda aguhaye jambo wewe.
Kabura, Na nyewe wengine mwache mbio, hamjui kama Chuma ni rafiki yake na Butoi.
Kama ni rafiki ya Butoi, satuambie basi Butoi iko wapi? Hivi tulishajua kama batu ya Bugo mko watu wabaya sana.
Bandugu, mwache nibafasirie.
Utatufasiria nini?
Wewe huko ndugu yetu ishi we, navyo udusigurira ngaho. Unakuwa tuespione juu baadaye mkwetu shambulia gisi mlifanya Butoi.
Kabura, ungesikia kwanza vyenye anataka tuelezea, acha yaseme.
Bandugu yangu, mie siko adui yenyu. Gisi dada Mutoni anabambia, niko rafiki ya Butoi. Na kama nilifika mwa hii kampi ni jini baletee pesa za Butoi.
Pesa za Butoi za kutokea wapi?
Ndio, ni pesa za Butoi zenye alitumikiaga kumashamba huku kwetu Bugo. Sasa benye alitumikiaga walisikia kama Hodari alimbeba na basoda bake. Bakafanya mchango bote na bakasema hizi franga nizileta hapa mkampi ziwasaidie nyi benzake wakimbizi.
Yo.
Kweli ile?
Kabura, munaona sasa kosa yenye mlitafuta fanya juu ya oga ya usalama mdogo, mlitafuta tesa Chuma bure na japo alikuwa njoo kuwaletea msaada.
Basi tulikuwa najua.
Na ile kutokujua njo shida, juu mtaenda na shutumu wengine kama njo chanzo ya usalama mdogo yetu, na japo ni bongo.
Papi! Papi mon fils. Simama kwanza nikusalimie. Chunga kwanza, simama kwa pale nikusalimie.
Papi, baba yako leko nakuita.
Ah, sitaki yangu ataongea na papa.
Mon fils. Uko nasikia sauti ya babako lakini una avance. Ah, papi. Eh? Awe kama nilihangaika vraiment sana mtoto wangu jua kukutafuta. Papi, est-ce que uko bien? Eh? Niambie papi, mimi ndio baba yako. Niambie kama uko mtu mwenye alikukosea, kama uko mwenye alikufanyia mbaya, niko pale ndajiokipe naye.
Ah, kakule. Acha kwanza mtoto na amani, acha yake apumuzike di.
Sikie. Niko naongelesha mtoto wangu, siko nakusemesha we. Ha. Ha. Bon, mon fils. Mimi naelewa kama unachoka sana. Si vile? Kia twende kunyumba, twende uzungumzia kunyumba. Si vile mon fils?
Kwenda naye wapi?
Kunyumba.
Sasa ndio unaweza ona faida yake. Papi, ukaenda tu na baba yako binakuoma.
Masika, unataka nianze? Eh? Au sipatia mtoto hata conseil ya maana. Ndio unataka kataza mtoto anifuate mimi baba yake. Zua afate nani? Haiko mimi ndio ninamchunga huyu papi.
Kumuchunga ya wapi?
Cha vyako.
Eh? Ingekuwa wewe ndio ulikuwa na mchunga mzuri. Hange kukimbia.
Acha.
Wewe mtu mwenyewe ulikuwa unamkosesha amani munyumba.
Papi. Sitasemesha tena mama yako. Mimi ndio baba yako, si vile papi? Jikaze kia twende kunyumba, twende ongelea kunyumba. Si vile? Papi kia twende, si vile? Achana mama yako. Kia twende mon fils.
Papi, ukaenda tu na baba yako anaweza kuregrete.
Kuregrete nini?
Wewe peke unajua gisi minjo nilifika kule Muhumuro kwenda kumtafuta.
Acha.
Eh? Uliona baba yako kule?
Na mimi sikuwa namtafuta.
Kisha hapa njo anatafuta kutuonyesha maupendo. Eh! Papi, twende tu. Takuwa nalala na mimi hata ku restaurant.
Ku restaurant, kiana sa papi alale ku restaurant. Lakini papi, sikia mon fils, si vile uko mwanaume. Achana na mamako. Sawa? Huyu mamako alijitosha mu nyumba huyu juu ya masikio yake nguvu huyu. Eh? Papi, kia twende tutekala pamoja kunyumba, si vile? Na sitaongezaka kufungia tena mshamba.
Papi, usimusikie, usimusikie hata.
Si vile mon fils? Nini?
Ku yako unifate.
Bongo yako? Bongo. Papi, papi. Papi hawezi kufata we. Papi hawezi kufata. Huyu ni simba huyu.
Ah, muniache kuwa na amani.
Mie njo baba yake na papi.
Ehe.
Papi.
Muniache kuwa na amani nye bote, msinisemeshe hata.
Eh, papi.
Sitawafata hata nye bambili.
Ah, njoo nini papi?
Wakufa nini?
Niko na agenda yangu kwa mwalimu. Juu naona kama mwalimu yeye anikamata sa mtoto wake, anikamata na mapendo.
Na unaenda papi?
Inaweza kuwa kabisa mko mikro yenyewe nasikilizaka venye mimi nasema. Mbona hakuna kitu? Kama inaweza kuwa nani kati ya bashauri yangu mwenye Ndeko iko nasema siko abafikishia habari zote. Sipate kitu. Ngoya. Hapana. Ingia.
Jambo bi Margarita.
Jambo Kalashi. Uko unanitafuta?
Mbele nianze kusema kwanza, mimi nakupatia pole bi Margarita.
Pole ya nini? Kuko mtu wa jamangu mwana kufa?
Hapana bi Margarita. Mimi nilikuwa nafanya allusion kufatana na ile uchunguzi yenyewe tulikuwa tunafanya juu tudécouvrir ule traître.
Kuko vya mupya?
Bi Margarita, hivi sasa nishaelewa.
Ushaelewa nini?
Unajua?
Mimi najua sasa namna gani siri zote zilikuwa zinatoka nje.
Kweli?
Bi Margarita, ni juu mwenyewe alikuwa anazitosha nje ni mtu wako wa karibu sana. Na hasabu kitu.
Njoo nani ule sasa? Antuka ule njo niko mimi nataka kujua.
Bi Margarita, mimi najua kama utashangala.
Sema tu limwana limwa komanda. Uko natesa roho yangu sana kwenda nazunguka zunguka maneno vile.
Bon. Bi Margarita, ni bibi Mwele.
Nini?
Ni bibi Mwele.
Haiwezekani. Hapana komanda Kalashi. Jikaze tu uanzile tena ankete yako pole pole juu mimi nakwambia kama haiwezekani hata.
Voilà.
Bimwele asifanya vile.
Voilà. Mimi nilikuwa najua kama hawezi tika, eh?
Antuka siwezi itika. Bimwele hapana.
Kufuatana na uhusiano ni mlikuwa na wewe na Mwele, hawezi tika. Lakini ujue kama ile ndio kweli.
Haiwezi kuwa kweli.
Hivi sasa ndio, na hivi sasa mimi naelewa Johnny haiko anajipresenter ku bureau.
Mwele? Hapana. Bimwele kama iko nafika pa ku bureau ni jua lilombaka congé yake. Na kila mtu anajua bien kama Bimwele kwa mkonje.
Justement, na ndio wenyewe alipenda uelewe bile. Mimi nakwambia kama inapaswa kuwa bibi Mwele alikuwa na zingine maplaza giza zenye iko nazo. Na ndio maana mimi nakuomba ingelikuwa mzuri bibi Mwele afungwe sasa hivi. Jua asipate ukazio tena kufanya zingine madega mubugo.
Komanda Kalashi, wende kwanza, niache nibaki mpeke.
Bi Marguerite, à vos ordres.
Mbona misielewe? Si comprendre hata kitu tena mwa hata mwivi vyote.
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Woga na wasiwasi inasukuma wakimbizi kuanza shakia na kutaka kushambulia mkaaji wote wa Bugo ambaye anataka kuwasogelea. Ni kwa msaada ya binti Mtoni njo Chuma aliponyoka kushambuliwa na wakimbizi. Je, imekwisha kufikia kutokubali wazo ya kundi lako wakati ulitambua kama wanasingizia na kushota wengine vidole bila uhakika? Ni shida gani inaweza fikia wakati bila uhakika kuna kwa maneno ya kushtumu na kushota vidole watu wa kundi lingine kuwa chanzo ya usalama mdogo ama shida tunaishi? Msikilizaji mpenzi, itakuwa furaha kupokea mchango wako pia, bila kusahau kutujulisha wewe ni nani na unatufata kutokea wapi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.